Kwa majina naitwa Christopher Kabalika Mwansasu, ni mwanachama wa Simba Sports Club na mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati wa bodi ya wakurugenzi wa Simba katika mchakato huu mpya. Napenda kusema jambo kwa wanasimba wote kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kufanya jambo ambalo linaweza kuisaidia klabu ya Simba. Nimekuja mbele yenu ili kuwaeleza wana Simba Sports Club kwamba ninaomba nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi ili nikafanye yafuatayo katika klabu ya Simba kwa manufaa ya wanasimba, si kwa manufaa ya mtu binafsi. Moja, nataka nikasimamie maslahi mapana ya wanachama wa Simba Sports Club katika mchakato mpya wa uwekezaji ambao ndio mchakato wenye tija wa kuleta faraja, amani kwenye klabu ya Simba. Lakini pili, nikashauriane na viongozi wenzangu katika kuiendeleza klabu ya Simba katika namna zote, kwa sababu kwanza tuelewe kwamba tunakwenda kwenye huu mchakato wa mabadiliko katika nafasi hizi mbili. Moja ni kuja kucheza mpira, lakini mbili ni kwa ajili ya biashara, kusimama na kampuni. Mimi kama mfanya biashara, mimi kama mwanamichezo, yote mawili yako ndani ya uwezo wangu kuwasaidia wanasimba. Na wasaidia wanasimba, la kwanza kuendesha biashara kwenye hisa, kwa sababu hilo ni jambo la kwangu mimi kama mfanya biashara ambaye ni mzoefu wa miaka mingi, naweza kutoa ushauri wangu ili biashara ya Simba katika kampuni na kuwawakilisha wanachama wa Simba liweze kwenda vizuri. Lakini kwenye michezo, kusimamia mpira wa klabu ya Simba, mimi kama mchezaji wa Simba, mwanachama wa Simba na ambaye nimecheza mpira hadi ligi kuu, ninacho cha kufanya ndani ya klabu ya Simba ili tuweze kupata furaha kwenye mpira, tuweze kupata furaha kwenye uwekezaji kwa maana ya biashara. Kwa hiyo naombeni wanasimba ili muweze kujua kwamba sasa ni wakati wa kupeleka watu ambao wanaweza kusimamia haya mazuri. Lakini zaidi ya zaidi tunahitaji viongozi ambao wanaweza kutuweka pamoja wanasimba, kufikisha mawazo ya wanasimba katika bodi ya wakurugenzi ili yaweze kufanywa kazi. Lakini pili, mawazo ya wanasimba ambayo yanajenga Simba kuiondoa hapa tulipokwenda mara pengine. Lakini kikubwa zaidi, hatuhitaji viongozi ambao wanakwenda Simba kwa ajili ya wao. Tunahitaji viongozi wanaokwenda kwenye Simba kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Simba ambayo ni klabu kwa sasa yenye mvuto, yenye muonekano wa kufika mbali, kwa kuanza na mabadiliko ya kuwa na kampuni na kujiendesha yenyewe pasipo kumtegemea mtu mmoja. Hivyo basi, kwa nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi, ninacho cha kufanya ndani ya klabu ya Simba kwa maana ya uwezo kifikra, kwa maana ya uwezo kielimu, kwa maana ya uwezo wa kuishi na watu, kwa maana ya umoja na mshikamano ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo niombe wana Simba wote siku ya tarehe 4 basi wanipigie kura ili niwe mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Yaani hadi nafika leo masharti yote ya kamati ya uchaguzi ya Simba yalishafanywa. Walichuja, walipeleka wapi, hadi leo wanatoa majina na kutufikisha kwenye kampeni. Hatua zote nilizitekeleza na nilitimiza, ndio maana leo nipo katika idadi ya watu ambao wanagombea. Kwa hiyo ondoa shaka, yote yalitimizwa, ndio maana leo naingia kwenye kampeni kuwajulisha sasa wana Simba wote kwamba ninacho hiki, nitawasaidia katika kufikisha klabu yetu mahala sahihi.
Kwa nini unahisi labda unafaa kuwa katika nafasi hiyo ambayo unagombea?
Na sihisi mimi ninafaa, kwa maana kwamba nimejaribu kuzungumza hapa miono miwili, upande wa biashara, upande wa mpira. Upande wa biashara nikiongelea, mimi ni mfanya biashara ambaye najua biashara zinakwenda vipi, najua uwekezaji, najua maana ya hisa ni nini, na wanasimba wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwasimamia kwenye upande wa biashara. Lakini la pili, kuna mpira. Klabu ya Simba haikuwepo kwa sababu ya biashara tu, ilikuwepo kwa sababu ya mpira. Sasa tumeongeza jambo lingine ambalo sasa tunahitaji viongozi wa kaliba ya Christopher Kabalika Mwansasu ambaye ni mwanamichezo, ni kiongozi wa mpira, lakini pili ni mfanya biashara ambaye akiweka wote pamoja haya, asilimia kubwa wanasimba watanufaika kwa ajili ya maendeleo ya klabu yao. Wasifu wangu labda tu nitoe, mimi nikianza na elimu yangu, mimi ni graduate kwa maana na degree ya insurance na risk management kutoka FM, lakini kwa sasa nafanya masters ya public administration kutoka Mzumbe, lakini pili na diploma ya ushuru na forodha kutoka NIT. Lakini kwenye michezo kwa sasa mimi ni mwenyekiti wa tawi la kasi ya Simba kutoka klabu ya Simba, lakini pia nimekuwa mwanamichezo miaka yote tangu nimekuwa mdogo. Nimeshiriki UMISETA shule za sekondari nikiwa sekondari, kutokea Njombe sekondari hadi ngazi ya kanda, lakini zaidi nimecheza timu ya Nazareth ambayo ilikuwa Premier League those years, kwa maana tulikuwa tunaita Safari Lager. Lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa New Generation Club ambayo ilikuwa ya michezo ambayo hadi sasa inaendelea. Lakini pia nimekuwa katibu wa hamasa za vikundi vya Simba katika Tanzania nzima. Lakini zaidi nimekuwa ni mwanafamilia wa michezo wa hamasa mahala popote ilipo Simba, mimi nipo.